Habari? Habari? Mimi naitwa Elisha, naitwa Elisha James. Kusema kweli, yani sasa ni siku ya pili sijala. Nasikia njaa sana. So naomba unisaidie na chakula hichi ili niweze kupata riziki. Kabisa bosi wangu.
Yaani umeona kutoka pale kwa watu kuja hapo niombe chakula, si ndio? Yaani watu lazy people like you deserve a punishment. Ha, unawezaje kuja kuniomba chakula hapa mimi mwenyewe? Nimefanya bidii yangu, mimi na chakula changu hapa nakula ni. Tafuta kazi ufanye upate chakula ukule.
Sio hivyo bosi wangu. Kumbuka mimi niko na njaa sana. Ni siku ya pili sasa.
Kuna njaa yako, tafuta kazi. Si watu tulifanya bidii tumepata, tunakula vizuri. Tafuta kazi bwana.
Kumbuka watu kusaidiana ndugu yangu. Leo unaninyima, kesho utani.
You deserve a punishment, my friend. How dare you?
Okay, sawa. Dunia ni hii hii mtu wangu wewe. Utanikumbuka pia. Mimi nasikia njaa, chakula uko nacho hapo unarusha rusha hapa, angalia unarusha rusha kabisa yani hapa. Sawa kitu.
Jamaa sasa huu mwili wangu venye ni mdogo nimekonda hivi tena naweza kunona kama nyinyi venye mko.
Unaweza.
Bana mwanangu, watu wengine wanakita internally.
Unaweza. Sasa
Mfuri juu lakini wafura kindani bana.
Au sio?
si uniinulie hii kitu bwana.
Bana wewe wacha nikupe uzani mwanangu.
Na hezi kaniangukia kwa kifua.
Twende nalo, twende nalo. Ah, hiyo sijali.
Twende nalo. Ah, we nawe pia.
Hivyo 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 hivyo. Hapo ndo utapura sasa.
Hapo.
Kwa hivyo kama siku mbili hapa niko chonjo.
Bwana nakwambia hapa hivi mtoto wa kike atatia akili naona.
Hapo uko chonjo.
Hata yule mrembo wako yule mwanangu, ukienda kumshika hivi leo utajua tu ameshikwa na mwanaume.
Au sio?
Ndio.
La.
Na yenyewe hii si kitu yenu bwana.
Twende nalo bwana. Twende nalo bana. Usijali, usijali.
Usijali wanze, huyo jitu huyo anaweza inua peke yake.
Bana mimi na nguvu baba hili.
Pia mimi nitakuwa kama hivyo siku moja bwana.
Kwambia bwana hili.
Haya.
Oi, si jamaa tumwagia maji. Oi, si mshikaji. Oi.
Anakimbiaje alafu?
Yule jamaa, mwacheni jamaa. Mwacheni mwamuumiza. Unamuumiza jamaa, unamuumiza acheni. Unamuumiza.
Fala sana huyo.
Kumbe jamaa kumbe mabesi jamaa vipi jamaa kulikoni jamaa?
Msiniue msiniue.
Sasa amefanya nini huyu jamaa? Amefanya nini huyu jamaa? Amefanya nini huyu jamaa?
Ingekuwa si bro, ingekuwa si bro.
Jamaa.
Mzee nisaidie bro.
Ni nini? Huyu jamaa nimemkumbuka huyu jamaa. Huyu jamaa nimemkumbuka huyu jamaa.
Fahamu mjomba. Mafahamu vipi?
Mazee kuna day moja mazee nilikuwa niko na njaa sana mazee.
Mwana wapi huyo?
Alikuwa anakula tu ni sijui ni chips sijui ni mazee. Nikamwomba lakini akaninyima.
Bro nakuomba.
So, tulie.
Bro, msinimalize
Wazingua huyu.
So, wewe nyamazeni mwanzo, nyamazeni.
manze, msinimalize bro. Bro tulia manze.
Kuna shida gani kwani? Amefanya nini huyu jamaa?
Cheki manze, ni manze bro. Nisaidie, najua nilikukosea manze.
Sawa, nielezee kuna shida gani na hawa majamaa?
Nisaidie tu manze. Manze wasee niliwakosea siku moja manze, niliwamwagia maji. Sikujua kama naweza patana na hao manze.
Kisa
Leo amenipata hapa, kumbe wanadamu patana mzee. Manze ni
Uliwamwagia maji?
Mwanangu basi jana sikatokea mwana poa kabisa yani.
Mwana Oh, bwana vipi buda? Mbona tumwagia maji dogo?
We.
Oh, mbona zingua mwanangu vipi?
Wewe vipi wewe?
Oh, ndio mfunga mlango.
Mbona funga mlango.
Napata na kitaa sikia.
Vizuri bro, tembea vizuri bana na
Tusikupate. Oye, angalia bro. Yaani unanilowesha mimi hivi bro, usipite kijiweni pale, sinakujua ni
ona mahali pa kutembea bwana, mwezi tembea nyumbani kwa mlango hivi bwana.
Cheki bro, achana, tutampata huyo.
unanilowesha hivi bro. Sana bro. Angalia mwana.
Tutampata huyo, tusikupate wewe.
Usikaone mtani mwana.
Niombe tu msamaha bro.
Sikizeni.
Bro, niombe msinimalize tafadhali.
Sikizeni, sikizeni jamaa. Sikizeni jamaa. Wewe sikizeni jamaa.
Msinimalize.
Oh, jamaa sikizeni jamaa. Unajua mazee ulimwengu wa sasa mazee ni kuishi kama mandugu mazee. Venye aliyokosea mazee, tunaomba tumsamehe.
Nisamehe. Aki please nisamehe bro.
Huyu jamaa mazee mimi siku hizi nilimsamehe pia.
Nyamaza.
Nisamehe bro.
Maana huyu jamaa mazee ilikuwa siku moja mazee alikuwa na njaa sana.
Nisamehe.
Unaona sasa? Akaninyima chakula. Lakini mazee mimi
Manze nisamehe manze.
We kimya kimya.
sikumchukua vibaya.
Bro nisamehe, nisamehe manze, nisamehe.
Unaona? Sikuchukua vibaya. Oh, tulieni jamaa, tulieni jamaa.
Nisamehe bro.
Wachane jamaa. Tulia bro, tulia bro. Sikiza bro. Tulia bro. So jamaa mwacheni jamaa.
Manze nisamehe.
Twendeni tutamalizana tu jamaa.
Nisamehe manze.
Oh jamaa, tutamalizana jamaa.
Ole wako.
Tena. Hakuna kinyongo mazee, hakuna kinyongo.
Wewe.
Oh, Zinga.
Wasema.
Achana naye bro, achana naye bro.
Pia tukakuvunja wewe.
Ah, nendeni jamaa. Hakuna shida jamaa. Oh bro. Unasema mazee kuishi ni vizuri na nini na mandugu bana. Hii tabia mazee ya kupigana pigana watu mazee utoa siku moja mazee. Dunia imechafuka mtu wangu sahihi. Ishi na wenzako vizuri wewe. Na pia uishi pia nini kusaidia wenzako bana. Ulinyima chakula lakini siku ilikuwa mbaya.
Bro, manze najua nilikukosea manze. Nisamehe, sikujua kama wanadamu tunahitaji kusaidiana. Hao sio wangenimaliza kama si wewe bro. Manze nimeshukuru sana manze, umeniokolea wase leo wangenimaliza hivi. Nakwambia leo wase walikuwa wamepanga kunimaliza. Unajua jamaa, niliwamwagia maji siku moja huko nyuma. Sikujua kweli wanadamu hupatana msee. Wase walinifanyia vibaya.
Basi
Manze bro, asante sana kwa kuniokolea yani.
sikiza kwambia mtu wangu, dunia sasa ukifanya jambo baya huwa ajifanyia. Na ukifanya jambo ni zuri pia vile vile ujifanyia. So fanya mambo mema na Mungu pia atakupa mema. Ni sawa bro?
Nakwambia buda bana, umeniokolea manze. Ona.
Twende zetu basi. Twende zetu home.
Cheki bro. Wewe manze umeniokolea sana. Alafu cheki. Sasa mimi nimegundua kitu. Kuna kazi manze mahali. Nataka nikupeleke. Singekujaji ile siku manze, nilikujaji vibaya sana nikakunyima chakula. Kumbe ningekusaidia. Sikujua kama ungeweza kunisaidia bro. Lakini usijali manze. Kuna kazi iko huko, mtaa huko. Wanaajiri watu. Babangu mimi ako na pesa za kutosha. Na babangu ni manager kwa hiyo kazi. Ndaenda kuongea naye bro, utapata kazi. So fanya hivi. Kesho asubuhi bro, kama nyumbani, chukua hata namba yangu ya simu.
Sawa.
So, bro kesho manze make sure umekuja.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Nataka uingie kwa hiyo kazi bro. Bro manze umeniokolea mbaya sana bro.
Hapo mimi acha niende fika hapa dukani basi.
Manze